Sasa cha ajali ni mto, hata ulipoacha njia mtashika na mshuhudie nyie. Mto umeacha njia ukaenda kwenye majumba ya watu, ulifurika, maana maji yalizidi maji.
Sasa kwa sasa ilitokea tena mwaka 82 na ndio nimekuja tena likaacha njia mwaka huu.
Kwa hiyo tunaomba serikali mtusaidie kwa hili, wasaidie kwa msaada wenu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kijiji cha Taranda Oscar Jacobo ameeleza kuwa maafa hayo yameua watu 7 na kuharibu makazi ya kuishi watu.
Maafa haya yamechukua maisha ya watu 7 ambapo wanaume ni watatu, wanawake ni wanne, ambapo ndani ya hiyo alikuwepo mama ambao ni wa familia hiyo. Kwa hiyo kifupi, mauti hayo ya watu 7 wamepotea kupitia mafuriko ambao mvua kubwa ilinyesha siku ya leo na mto kupoteza uelekeo ukaenda kupita kwenye makazi ya watu na kutokea maafa.
Mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Sixtus Mapunda akiwa ameongozana na wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya ametoa pole kwa watu waliopatwa na maafa hayo, na serikali imewahamisha wananchi wa kaya 10 ambao nyumba zao zote zimesombwa na maji na kuanza kuwajengea nyumba sehemu nyingine.
Historia inaonyesha mwaka 1982 mto ulihama kama ulivyohama jana usiku na ukaleta maafa makubwa kuliko haya. Sasa tumeshafundishwa mara mbili. Sasa serikali imetoa maelekezo na imeshatoa maamuzi. Watu wote kwenye hili bonde kuanzia leo, nyumba zile zilizobaki chache na hawa wakazi ambao nyumba zao zimeharibika zote, wote kuanzia leo watahama eneo hili. Nyumba 10 zitajengwa ndani ya muda mfupi. Serikali ya kijiji iweke nguvu kazi. Serikali kuu, yani wilaya na mkoa, sisi tutatoa rasilimali fedha ili kufanikisha hizi nyumba zinajengwa kwa haraka. Wakati tunasubiri ujenzi wa hizo nyumba, mwenyekiti wa kijiji ameshatuhakikishia na timu yake, hawa watu 21 watapata hifadhi ya muda.